Kuwepo kwa changamoto ya kukosekana kwa watoto wenye tatizo la TB au kifua kikuu wenye umri chini ya miaka 5 hadi 10 katika nchi za Afrika, hali iliyopelekea kuanzishwa kwa mradi wa uchunguzi au utafiti wa watoto hao. Huu ni mkutano uliokutanisha wataalamu wa afya kutoka katika nchi nne ikiwemo Tanzania, Uganda, Kongo pamoja na Norway. Mkutano huu unaotarajia kuleta mabadiliko makubwa ya kugundua watoto hao, ambapo wadau kutokea nchi hizo wanaanza kuzungumza namna ya mikakati na mipangilio hiyo ya uchunguzi.
Na kwa nini limetokea hilo? Ni kwa sababu tuna changamoto kubwa sana ya uibuaji wa wagonjwa wa kifua kikuu kwa ujumla, lakini mbaya zaidi uibuaji wa wagonjwa wa kifua kikuu ambao ni watoto chini ya miaka 5 inakwenda zaidi mpaka miaka 10. Sasa huu utafiti ambao unafanyika una lengo kubwa moja la kuweza kuwaibua wagonjwa watoto zaidi. Changamoto kubwa ambayo tunayo katika mifumo ya uibuaji wa ugonjwa wa kifua kikuu kwa watoto kwamba kifua kikuu kinapimwa kwa sampuli iwe ya makohozi au ya haja kubwa kwa watoto pamoja sasa hivi na mkojo. Hizi mbinu za mwisho hizi za mkojo pamoja na haja kubwa zimekuja hivi karibuni, lakini kabla hapo tulikuwa tunatumia kohozi, na mtoto mdogo unajua hawezi kukohoa ili atoe ile sampuli iweze kupima maabara. Hivyo utakuta nchi imekuwa ikiwakosa watoto wanaokuwa na ugonjwa wa kifua kikuu kwa asilimia kubwa, sababu tulikuwa tunakosa mbinu za kuwatambua. Lakini tunashukuru uwepo wa utafiti huu, lakini na nchi au serikali zetu kuweka juhudi ya kuhakikisha zinaongeza wigo wa kuwa na vituo vingi vya uchunguzi wa kifua kikuu, lakini na wafundisha watumishi wa afya kuweza kugundua kifua kikuu kwa watoto hawa. Lakini cha tatu, kununua vifaa bora vyenye uwezo wa kutambua kifua kikuu kwa watoto wenye rika hilo imekuwa ni sema ni game changer au ni jambo ambalo limeleta mapinduzi sana katika tiba ya TB kwa watoto. Kikubwa zaidi, hata dawa ambazo tunawapa watoto zimetengenezwa kwa mfano wa wao kuzipenda, katika maana unachukua vidonge unaviyeyusha kwenye maji, mtoto anakunywa kama juice. Kwa tuna ungeviponda vidonge ambavyo vingekuwa na ladha ambayo isingempendeza. Hivyo mikakati ambayo ipo bado ipo katika kuendelea kutambua mbinu bora ya kuweza kuwatambua hawa watoto.
Kwa watoto kama nilivyosema, dalili haziko wazi kama watu wakubwa. Kwa hiyo wanaweza wakohoe au wasikohoe, wanaweza wawe na homa au wasiwe na homa, lakini mara nyingi hupoteza uzito. Ukiona uzito unapotea kwa wazazi, ukiona tu mtoto anapungukiwa uzito sababu hazikubaliki vizuri, hazijulikani vizuri, mara mbili mara tatu umeenda hospitali, tafadhali ona wataalamu wetu wa kifua kikuu. Na uzuri serikali mpango wa kifua kikuu umejipanga vizuri, huduma zipo. Kwa hiyo wazazi, usikae na mtoto tu anapungua uzito, anapungua uzito bila sababu kueleweka. Tunashauri wao wapeleke kwenye vituo vyetu vya afya, watapata huduma.
Mimi naitwa Profesa Amani Mori, natokea Chuo Kikuu cha Bergen nchini Norway na ni msimamizi mkuu wa mradi huu wa Optic TB ambao unafadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya kwa kiasi cha 11-12 za Kitanzania au euro milioni 4. Mradi huu unahusisha nchi nne, nchi ya Norway ambayo ndio msimamizi mkubwa kupitia Chuo Kikuu cha Bergen, lakini Kongo.